Oya, nani mic yake imewaka?
Yaani umekosea. Yaani hataki contact hivi. Mimi nakwambia kwa peleka mama mtoto dogo kinyonge. Kwa riziki yako pia kama vile vile. Nakwambia.
Washa, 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 washa. Anyway, tupo hapa KBC ambapo pia Harmorapa alikuwa anafanya press na kuzungumza na waandishi wa habari, tunaone namna ambavyo pia, lakini pia Amber Lulu ameweza kutokea hapa na Amber Lulu amepaniki na amekuja na polisi kama unavyoshuhudia. Kama unavyoshuhudia.
Niko hapa na
Oya, njoo, njoo. Amba, njoo kwa Amba. Nyosha, washa. Yes, Amba. Inakuwaje? Amba inakuwaje? Amba, sikia, sikia. Amba. Amba. Amba inakuwaje?
Mwache kwanza, mwache.
Oya, sikia. Bwana Pasi, umeenda polisi?
Ndio.
Sasa imekuwaje tena wakakuvamia na kufanya hivyo vitu?
Ndio sielewi. Ndio maana nasema sipo na muda wa kuongea chochote.
Lakini kama ulikuwa na uhusiano na Amber Lulu, ilikuwa bado ni kitu ambacho kilikuwa hakijawahi kuwekwa wazi. Mlikuwa mnafanya siri? Harmorapa, kulikuwa kuna uhusiano wa siri? Sasa unabidi uzungumze na uweke wazi ili jamii iweze kujua kulikuwa kuna uhusiano wa siri kati ya wewe na Amber Lulu.
Mahusiano
Eh?
Mahusiano yanaweza kuwa public, mahusiano yanaweza kuwa private pia. Kwa hiyo yote yanawezekana.
Kwa hiyo kwa kweli mliamua kufanya siri.
Ndio maana nakwambia yote yanawezekana yote.
Na katika mambo ya kujua huyu mtoto ni wa kwangu lazima kuna vinasaba mnapima. Wewe uligunduaje kwamba huyu mtoto ni wa kwako?
Mamangu mimi ndio.
Sasa imekuwaje tena wakakuvamia na kufanya hivyo vitu?
Ndio sielewi. Ndio maana nasema sipo na muda wa kuongea chochote.
Lakini kama ulikuwa na uhusiano na Amber Lulu, ilikuwa bado ni kitu ambacho kilikuwa hakijawahi kuwekwa wazi. Mlikuwa mnafanya siri? Harmorapa, kulikuwa kuna uhusiano wa siri? Sasa unabidi uzungumze na uweke wazi ili jamii iweze kujua kulikuwa kuna uhusiano wa siri kati ya wewe na Amber Lulu.
Mahusiano
Eh?
Mahusiano yanaweza kuwa public, mahusiano yanaweza kuwa private pia. Kwa hiyo yote yanawezekana.
Kwa hiyo kwa kweli mliamua kufanya siri.
Ndio maana nakwambia yote yanawezekana yote.
Na katika mambo ya kujua huyu mtoto ni wa kwangu lazima kuna vinasaba mnapima. Wewe uligunduaje kwamba huyu mtoto ni wa kwako?
Mamangu mimi siwezi.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri kama unavyoona.
Siwezi.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri kama unavyoona.
Hapo kwa ile muda mimi naona sio muda sana wa kuzungumzia hilo swala, hata kama ndio ni mtu attention, kwa sababu ni vitu ambavyo vinaendelea kila siku, vitu ambavyo vinaendelea kila siku na vipo, na siwezi kusema eti kwamba kwa sababu vinakujaga automatic, unaona, vitazidi kuendelea.
Okay, pia naona pongezi ni hapa. Kuna interview ulisema kwamba unalazimishwa kukiri kitu ambacho kilikuwa kimetengenezewa. Sasa nataka tuzungumze kwako wewe saizi uko free.
Kwa sababu pale alikuwa analazimishwa, kutishiwa, kupigwa tu, lakini
Bado siko sawa hadi sasa.
tunakuja kwako hapo mheshimiwa. Wazungumza kwa hasira kidogo. Sasa kuna sheria zote ambazo ama taratibu zote kwenda kituo cha polisi kufungua jalada ama tu ni pressure tu saizi uko nao?
Nimeshafungua kesi na RB namba tayari, niko hapa. Badala ya kusikia lile tukio, nilikuwa niko njiani, lakini nilienda Oysterbay polisi, niliwapitia vijana wangu, nikamwambia kwa swala hili, kwa kuwa nimetajwa mimi na kumeongeleka matusi pale ndani ya nini, twende tukafungue jalada, na kwa kuwa umeniambia kwamba zile hela zimepotea, siwezi kuliachia hivyo kwamba nakupa hela kwa ajili ya kwenda kufanyia video alafu unaniambia kwamba hela wamekuteka, hela wamekunyang'anya. Kwa hiyo lazima tukafungue kesi. Tumefungua kesi RB namba ya 5172 shambulio.
Hapa ameshtakiwa nani? Aliyemteka au mwandishi au ni nani?
Sasa hilo siwezi kuingia ndani huko, kwamba tukifika pale tutajua kwamba nani ameshtakiwa, lakini tumeshafungua kesi juu ya hilo tukio. Kwa hiyo nani ameshtakiwa, hilo ni mahakamani.
Mimi ningetamani kufahamu jambo moja. By the way, naitwa Hasbiria. Ningetamani kufahamu jambo moja kutoka kwa Harmorapa mwenyewe, kwa sababu alisema alipelekwa ndani ndani, kama ni interview ikafanyika chini ya dakika 5, wakajitokeza waliojitokeza. Lakini kwenye purukushani kasema kwamba walikupeleka kwenye gari na akakupeleka kusikojulikana. Ningetamani kufahamu ili tukio wakati linatokea, kuanzia mlipofanyia interview na ulipopelekwa ilikuwa vipi? Yani ilichukua muda gani, na hilo tukio baada ya kutokea, hizo simu na hela zote, hali ilivyokuwa, sababu kuliweka vizuri, kwa bahati mbaya ulilia kutokana na hisia kali. Hebu tuwekee kidogo hapo wazi.
Ilikuwa mitaa Sinza Mori pale, mitaa karibu na Bona TV online pale ndani pale sehemu fulani hivi, unaona. So baada ya kutoka pale, kutoka ile kuchukuliwa pale kuingizwa kwenye gari, tukawa tunaelekea wapi? Kinondoni. Na tulipokuwa tunaelekea Kinondoni ilikuwa kwa sababu ni jioni ya saa 11 kwenda saa 12. Ile saa 12 foleni zikawa nyingi, kwa muda mwingine tunapita huku tunaona huku foleni, kwa sababu ilikuwa anataka awahi kufika eneo la tukio ili hicho ambacho walikipanga kwenda kutaka kukifanya ili kiweze kwenda kwa muda. Kwa hiyo tulifika pale Kinondoni tukaingia ingia chocho chocho, binafsi sijui vizuri hizo chocho ambazo tuliingia ingia mpaka tukafika pale kwao. Tulipofika ndo kama vile kwa inabidi lazimishwe kuongea na hivyo. So kwa hiyo ni hivyo tu bro.
Kwa hiyo una chochote hapo utakusaidia jamaa wako wa karibu sana. Pia kwa upande wako wewe labda unalichambuaje hili swala?
Hamna, mimi sina chochote. Mimi nishaongea before, nimeongea yote na nakemea tu, yani sio vema. Yaani alichofanya alichomfanyia jamaa sio vema, ni sio binadamu.
Na mtu ana maswali yote.